Karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika, uko nyumbani, nyumbani kwa Simba, nyumbani kwako. Ndugu zangu wana Simba, leo tuna shughuli ya kihistoria, tuna shughuli ya muunganiko mpya baina ya Simba Sports Club na CRDB Bank. Kumekuwa kuna uhitaji mkubwa wa mashabiki wanachama kuwa na kadi zao. Watu wamechoka kuwa mashabiki oya oya. Watu wanataka kuwa mashabiki wenye vidhibiti, mashabiki wenye vielelezo, mashabiki wenye vigezo, mashabiki wenye ushahidi. Na CRDB Bank hii leo anakuja kuwakabidhi kila shabiki na kielelezo chake. Kwa hiyo leo ni siku ya kihistoria. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo yanataka kuzinduliwa, lakini wanakosa vielelezo, wanakosa kadi zao. Na rasmi hii leo tunakwenda kuzindua mpango huu ili kila shabiki apate kadi yake, lakini kama haitoshi tuanze kuzindua matawi kwa fujo na kila tawi liwe na mashabiki wake. Duniani kote mashabiki ni watu ambao wanatambuliwa na wanatambulika kisheria, na ili utambulike kisheria ni lazima uwe na kitu cha kuthibitisha kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Haitoshi tu kusema mimi ni shabiki, alafu tunataka uwe shabiki ambaye una kithibitisho, na kithibitisho kinakwenda kutolewa benki ya CRDB. Tuliamua kulifanya tukio hili kuwa tukio kubwa. Tumeamua kulifanya tukio hili liweze kutikisa nchi, na nyie mnafahamu Simba hatunaga show ndogo. Hatuwezi kujifungia kwenye chumba kadogo alafu tutangaze ushirika baina ya taasisi kubwa mbili, Simba na CRDB. Hakuna tembo ambaye anatosha kuingia kwenye kachumba kadogo. Tembo anahitaji nafasi kubwa, nafasi pana kama hii Leaders Club ili aweze kuonesha makucha yake. Ndiyo maana tukamwambia CRDB, twende Leaders Club, twende sehemu ya wazi, wana Simba wakuone, tumemleta hapa. Tembo anaingia kwenye kachumba kadogo? Haingii, ndio maana tumemleta hapa. Kwa hiyo CRDB, karibu sana. Umekuja sehemu sahihi kweli kweli, umekuja sehemu ya maana kweli kweli, sehemu ambayo utaona thamani ya uwekezaji wako, sehemu ambayo utaona thamani ya kile ambacho umeamua kufanya hii leo. Na tukuhakikishie tu, hata ukadhamini timu 200 Tanzania hii hautapata thamani kama ukidhamini timu moja tu, Simba Sports Club. Ninavyokuambia, sio tu kudhamini Simba Sports Club, umedhamini timu bora ya saba Afrika, wana Simba. Shughuli hii tuingie ndani, na kama unajiona huko mbali unaweza kusogea karibu zaidi kwa ajili ya shughuli yetu ya leo. Wale wote ambao wamealikwa, hili lote ni eneo letu, ruksa kujimwaya mwaya. Kwa hiyo usijibanebane huko, karibu hapa tuonane, kila mmoja amuone mwenzie. Shughuli yetu rasmi ndio imeshaanza, na kama ambavyo tulieleza, tutakuwa na burudani mbalimbali kwa ajili ya kufurahia muunganiko huu mpya kati ya mnyama tembo CRDB na mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tukio hili kubwa kwa ukubwa barani Afrika lazima iwe na mambo makubwa. Kwa hiyo CRDB sio tu umeingia ushirikiano na timu ya mpira wa miguu, umeingia ushirikiano na timu ya saba kwa ukubwa barani Afrika, timu ambayo inaongoza kwenye platform zote Za mitandao ya kijamii. Nikwambie tu tuna 5,100,000 wafuasi wetu, tukiwagawanya wanaingia kwenye vilabu vyote 16, 15 vya ligi kuu Tanzania bara pamoja na vilabu 16 vya ligi daraja la kwanza. Ni thamani kiasi gani CRDB unakwenda kuipata kwa kuidhamini Simba Sports Club, kwa kutengeneza kadi za mashabiki wa Simba Sports Club? Tukwambie tu mkurugenzi Abdul Majid, utaenjoy uhusiano huu baina ya Simba Sports Club. You will never regret, kamwe hautakaa ukajuta. Mambo yasiwe mengi, leo ni siku ya kiburudani zaidi, na mambo yote ya kitaalamu yatakuja kuelezwa juu ya ushirikiano huu, lakini kwa sasa burudani na maisha ambayo yametuleta hapa lazima yaendelee.